Sitara Wafadar anatamani sana kuwa na nywele ndefu kama za wasichana wengine. Badala yake, binti huyo wa Kiafghani amekuwa akiishi kama mvulana kwa zaidi ya mwongo mzima sasa, kwa kulazimishwa na wazazi wake kuwa mtoto wa kiume wa familia ambayo haijawahi kuwa na mvulana hata mmoja. Akiwa na ndugu watano wote wa kike, Sitara anaishi kwa mila itwayo Bacha Poshi kwa lugha ya Dari, ambayo inamaanisha msichana mwenye nguo za mvulana.
Naitwa Sitara, nina miaka 18. Tangu nizaliwe nimekuwa nikivalia mavazi ya kiume. Nimekuwa nikifanya kazi na babangu kwenye kiwanda cha kutengeneza matofali. Nimelazimishwa kutengeneza matofali. Ninataka pia kuwa msichana katika familia, lakini sina chaguo lolote, kwani lazima nimsaidie babangu ambaye ni mkongwe. Mamangu ni mgonjwa. Tuko dada watano.
Mila ya Bacha Poshi ina historia ndefu sana kwenye taifa hili la kihafidhina ambalo linawathamini zaidi wavulana kuliko wasichana, na kawaida wanawake hutakiwa kubakia majumbani mwao. Kawaida ni familia ambazo hazina mrithi wa kiume ndizo ambazo humfanya msichana mmoja kuvaa kama mvulana na kutekeleza majukumu ya kiume bila ya kubughudhiwa. Kila asubuhi Sitara huvaa suruali na kanzu za wanaume na wakati mwingine hujifunga kilemba na huigeuza sauti yake kuwa ya gonda ili kuficha jinsia yake halisi.
Namsaidia babangu wala sifanani kama msichana. Ninahitaji kufanya kazi na babangu nikivalia mavazi haya. Nimevaa hivi kwa sababu nimelazimika, lakini kila msichana anataka kuvalia mavazi ya kike. Baada ya kutoka hapa narejea nyumbani nikilia. Najiuliza maisha yangu yatakuwaje? Kwani tangu nizaliwe maisha yangu yamejaa uchungu.
Hata kama mama yake Sitara, Fatima, ambaye mwenyewe ni mgonjwa wa kisukari, angelipenda binti avae nguo za kike na kukaa nyumbani, lakini anamhitaji kumletea vyakula na kumpeleka kwa daktari, kwani mumewe ni mzee asiyejiweza na amejikuta hana budi kumwacha bintie kujifanya mvulana.
Kuwa na msichana kwanipa wasiwasi. Kama angelikuwa mvulana nisingelikuwa na wasiwasi kabisa, lakini akienda na babake kazini nina hofu kuhusu usalama wake. Nina wasiwasi kwani anaweza akatekwa nyara ama kudhuriwa. Ninakuwa na hofu hadi wafike nyumbani.
Ingawa Fatima atambua kwamba si haki kwa bintie kuwa hivi, lakini Sitara mwenyewe anasema ameamua kuishi na hali hii zaidi kwa sababu ya mdogo wake ambaye sasa na miaka 13 anayeweza kulazimika kujikuta kwenye hali kama hii ya kujifanya mwanamme endapo Sitara ataacha.